Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni, nasema na nyinyi watu wa kimarohani, nyinyi mmepewa ufahamu ambao wengine walinyimwa ama wengine walipewa isipokuwa kidogo, kwa sababu tunatofautiana. Hata hao wenye marohani, huyu yuko nao wawili, yule watatu, huyu yuko naye mmoja, wote wamepewa. Hawawezi wakafanana, mwenye mmoja, mwenye wawili na mwenye watatu, na hata ambaye hakuwa nao hawawezi wakafanana. Sasa ikiwa nyie mmetofautishwa na watu wengine, basi hata maisha yenu yawe tofauti na watu wengine, mkawe ni waokozi wa kuwaokoa watu wengine kifikra, kifedha, kimawazo, kielimu. Wewe unapochaguliwa kuwa na marohani alafu ukajielewa, ndio bahati zaidi sasa. Maana pana watu wana marohani lakini hawajajitambua, hawajawafungua. Sasa wewe unapokuwa na marohani, bahati ya kwanza. Bahati ya pili ukajitambua kwamba yes, mimi na marohani. Stage ya pili. Stage ya tatu au bahati ya tatu ambayo ndo kubwa zaidi, ukawafungua. Hiyo ndo bahati kubwa zaidi. Sasa wewe una marohani, jitahidi basi na hao walimu wako na hao rohani wako, jitahidi basi usaidie familia yako. Wewe uwe ni wasababishi wa kumaliza ugomvi. Wewe na nini nataka kusema? Nataka kusema kwamba tuna watu ambao wana marohani lakini hawajitambui. Afadhali wale ambao hata hawana, afadhali wale hata ambao hawajifahamu, hawajielewi, au kindakindaki daidan kwenye dunia, daidan kwenye mambo ya obvious yofaa. Mtu ana marohani anashindwa kufahamu namna ya kuishi na mtu mwenye marohani mwenzie. Yaani unaona kabisa mtu anasubutu kusema eti wewe kama unalinga, kwani wewe hujui tabia za watu wenye marohani? Lazima utaonekana kama wanalinga. Mtu kwambia wewe upende kushirikiana na watu, basi unavyojiona wewe hivyo upende kushirikiana na watu. Yaani upende kujiwekeweka na watu, kukaa pamoja, waona kama unyonge kwako ni watamanie hata kwenye misiba usiende. Kama ungesema chagua kwenda msibani na kutoa hela, ungesema bora nitoe hela nisiende. Upendi, na sio kwamba una kitu masikini fukara kama mimi, si kwamba labda the beautiful mzuri, uko tu kawaida, lakini upende kuchangamana na watu, upende kuwa na marafiki. Wewe unavyojiona hivyo, basi na yule ambaye mwenye marohani utakayeamiliana naye katika kazi, katika matibabu, zile tabia ulizokuwa nazo wewe ndio wewe ambazo yuko nazo. Kwa hiyo fahamu namna ya kuishi nao. Wewe usipoenda kijiweni kuzungumza na watu sawa, kwa sababu una marohani. Mwingine asipozungumza na watu, mimi anajiona we mimi bwana, kwani ufungue magrupu ya WhatsApp? Mimi hutaki kushirikiana na watu ya mimi siwezi ya yani nimejitahidi labda huwezi, unajikuta ndizo tabia zetu sisi, ndivyo tulivyo. Maelezo mengi hapana, hatuko hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja itakuwa haina maana kama una marohani na umejitambua sifa za watu wenye marohani wawili hizi, wenye marohani watatu hizi, alafu wale wenzako wenye marohani wenzio ukashindwa kuishi nao, bado akili yako itakuwa ni mbovu, haiko sawa sawa. Yani kunya anye kuku akinya bata mchafu, ya haiko hivyo ya. Tufahamu namna ya kuamiliana na watu, tujue namna ya kutumia fursa. Hauwezi ukawa na marohani ya. Pana mtu ana marohani hawajafunguliwa tu, lakini kuna mtu ana marohani hawajafunguliwa na yeye hata akili yake pia ndogo. Yaani rohani tu katika section za kimarohani hawajafunguliwa na yeye pia akili yake ndogo. Yaani mtu subhanallah, mtu saa nyingine for example, natoa mfano yaani, na nipo katika njia ya Ibra na nimefunga, sipo njia ya kumsimanga mtu wala kumsema mtu, ya kutafuta kwa lengo zuri. Salamu alaikum, wamjibu wa alaikum salamu wa rahmatullah. Ala ustaz, mimi niko na shida kadha wa kadha, matatizo yamenipata kwa SMS. Yo wamwambia pole yaani, pole sana. Anashindwa kufikiria wewe mnafikiria mimi napokea message ngapi kwa siku, napigiwa simu ngapi? Wamuuliza mtu, sawa basi naomba nitajie majina yako. Anakuambia naitwa Saidi. Amemaliza. We Saidi, namuuliza huna wazazi? Anasema ninao.
Ikifika wakati ukisema labda huyu bado hajajitambua, wote naachana naye, ni wajibu wengine ambao wamejitambua, au ni wajibu wengine kwa wakati huu, huyu nitamrudia baadaye. Nikwambia wewe walinga wewe, una adabu. Jueni kutumia fursa, jueni kusoma alama za nyakati. Unaitwa nani? Naitwa Saidi, mzaliwa wa Abdallah ibn Hasani pamoja na Aisha binti Suleiman. Yakfi, inatosha, mtu anakuelewa vizuri. Kwa hiyo jueni kuamiliana na watu. Mimi hapa atakaponijia mteja huyo na marohani wawili na mmoja. Watu ni marohani wawili wana tabia hizi na hizi. Rohani mmoja hizi, huyu nyota gani huyu? Tabia zao. Kwa hiyo najua namna ya kumuishi. Okay, ni muishije huyu? Akileta habari za mapenzi najua oh, watu hawa katika kubali mapenzi wanapenda uwanda huu, watu nimfungulie huu ukurasa. Akileta habari za kazi, business, mabiashara, najua nimfungulie ukurasa huu. Ndivyo maisha yalivyo. Hasa wewe ni mwenye maruhani gani wewe? Una elimu pia ujifunze, na hata wale utakaojifunza ufanyie kazi. Mimi nashinda kuelewa, una maruhani lakini bado ugombana na watu vijiweni ya. Hivi mmekufa nini? Bado wadili na comment za mtandaoni. Hivi mtu kabisa rohani wake anamsaidia, rohani wake mkubwa. Mashallah, alhamdulillah, pia kajielewa, kajitambua. Aweza kuweza kumtukana mtu kwenye comment Facebook au TikTok. Hivi au aweza subhanallah ya akhi, mimi sijui hata nisemeje Sheikh. Yaani ifike mahala mtu ukijielewa Sheikh, ujielewe kweli kweli. Kuna baadhi ya mambo utayaacha ukijitambua sawa sawa kwamba wewe una maruhani wakubwa, na ukijua nafasi na thamani ya hao walimu wako, kuna baadhi ya mambo utayaacha mwenyewe, na ni mambo ya kawaida. Mfano kwenda kumwataki mtu kwenye comment, hata kama kuna muda mwingine utaangalia video nzuri imekuvutia, na hata kucomment usicomment, na hata kulike usilike, ukasema na ukamwombea dua sana, na hii imekunufaisha. Ndivyo watu ni marohani tulivyo. Naweza kuwa na rafiki yako hata hujamfollow, hata hujamfanya hivi, ni issue za kawaida. Na ndio maana sie kwetu subscribe si hoja, viewers si hoja, likes si hoja, share si hoja yake. Tunaishi katika mwamba wa kirohani, tunaishi katika mstari wa kirohani, na insha Allah tutawaka kwa wakati wetu, tutawa wakubwa kwa wakati wetu, tunapata kwa wakati wetu. Yaani vidogo vyetu vikubwa vyote vya kwenu chukueni, lakini hamfiki navyo kokote. Twakuhakikishieni hakuna popote mtakavyokuja kufika navyo. Na lingine, subra. Wengi hawana subra. Kipimo cha tiba pia ni subra. Wapimo subira yako ikoje? Subra ndo kila kitu wendani. Subra ina muhali, inaumiza, lakini malipo yake ni kubwa. Mpaka ikafika mwisho, subira malipo yake ni pepo ya. Subira ina malipo na malipo yake ni pepo. Kuwa na subra, kila kitu na wakati wake. Kila mtu atang'aa, atashaini kwa wakati wake, na kila mtu na njia yake. Hakuna mtu akuweza kuziba riziki yako, hakuna mtu akuweza kuziba mwanga wako. Lakini si leo unakuta mtu mwenye marohani analipuka lipuka tu, hata uelewi. We marohani wako, hao marohani hao ni wanywa pombe hawa walevi, eh? Mtu mwenye marohani analipuka, sio mtu kanunua kipikipiki analipuka, watu washirikina, mimi sipati. Mtu kanunua kigari kibovu analipuka. Mtu kajenga nyumba analipuka. Yahe, watu wa marohani hawai hivyo bwana wewe. Watu wa marohani wanasema kila atakayepata sema Allah amzidishie na insha Allah atupatie na sisi wakati wetu ukifika na sisi tutashaini. Tena uona ni kidogo kile, na kile ambacho tukiona wewe ni kikubwa unaweza kukipata kikubwa kupita hicho insha Allah. Aminini katika hayo, kuweni na adabu, wachukulieni watu kutokana na hasi zao. Sio kama mnanifahamu. Mimi kila mwezi napata subscribe zaidi ya 300, 300, 400 kila mwezi. Na kila subscribes wanapoongezeka na majukumu ndio yanaongezeka, na message inbox zinaongezeka, na message WhatsApp zinaongezeka, na simu za kunipigia zinaongezeka. Kwa hiyo wewe unayenitafuta angalia kwamba oh, huyu ana watu wengi, kanichelewa kunijibu nifanye subra, kanipiga kalenda, kanipiga tarehe ya kuonana, Niwe na subra. Lakini wengi hili watu hawalijali, hawalithamini. Tuyazingatieni haya na Mwenyezi Mungu atatusaidieni. Min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana, walhamdulillahi rabbil alamin.